بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa leo ni usiku wa tarehe 6 min shahri llahi al-Muharram mwaka wa 1441 biidhnillahi ta'ala وبه نستمد العون ولا حول لنا ولا قوة إلا به. Tutaanza kusoma risala Aslu Din al-Islam wa Qa'idatihi, الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله، شرح mjukuu wake الإمام عبد الرحمن بن حسن بن محمد بن عبد الوهاب رحمهم الله جميعا. هنا شرح أصل دين الإسلام وقاعدته شيخ الإسلام الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، شرحه حفيده الإمام عبد الرحمن بن حسن ابن محمد بن عبد الوهاب رحمه الله. Kabla ya kuingia katika kuisoma risala, mwanzo kabisa hapa kuna maneno mazuri sana yametangulizwa. قال الإمام مسلم رحمه الله في مقدمة صحيحه: حدثنا حسن ابن الربيع قال حدثنا حماد بن زيد عن أيوب وهشام عن محمد وحدثنا فضيل عن هشام قال وحدثنا مخلد بن حسين عن هشام عن محمد بن سيرين رحمه الله تعالى قال: إن هذا العلم دين فانظروا عمن تأخذون دينكم. هي أثر يا ابن سيرين رحمه الله ni athar adhimu sana. Inna hadha alilma din, hakika hii ilmu ni dini. Ilmu ya sheria Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo dini yako. Fanzuru amman ta'khudhuna dinakum, tizameni pale mnapoichukua dini yenu. Bimaana haijuzu kuchukua ilmu ambao ni dini yako isipokuwa kwa yule ambaye ni katika watu wa sunna waliosalimika kutokamana na uzushi wa aina yoyote, kwa maana na bid'a na muhdathat na khurafat, bid'a za aina yoyote. Ni wajibu juu ya Muislamu achunge sana pale anapoichukua dini yake. Na wakati mwingine waweza kumsikia mtu akizungumza azungumza maneno ambayo yafungamana na sunna, lakini huna uhakika naye mtu kama yule. Je, ni katika watu wa sunna khalis au pengine labda ana matatizo?
Maadamu humjui yule mtu, usawa ni ufanye nini? Ukae mbali mpaka utakapo hakikisha. Lianna hadha alilma din fanzuru amman ta'khudhuna dinakum. Mtu wa sunna si mzembe mzembe, pale popote anapoona watu wamekaa na yeye hukaa. La, mtu wa sunna yuko macho, haswa katika suala la dini yake. Dini siyo jambo la mtu kufanya majaribio. Ni lazima ile dini yako uichukue kwa wale ambao waaminika kuwa ni katika watu wa sunna. Ama mtu akiwa si katika watu wa sunna, basi jiepushe naye. Na huu ndio wasia tangu salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim katika masahaba mpaka leo katika wanaovyuoni wa sunna, huu ndio wasia wao. Chunga sana, haswa katika asri hii tunaoishi leo, asri iliyojaa fitan, iliyojaa shubuhat, iliyojaa shahawat. Ndio asri ambayo atakikana Muislamu achunge sana, achunge sana. La kushangaza ni kuwa utamkuta Muislamu ana makini sana katika mambo yake ya kidunia, lakini ikija katika jambo lake la dini kuna lugha ambayo imeenea: wewe bwana sikiliza, si una akili? Yale mazuri yachukue, yale mabaya wacha. Na hii tayari yaonyesha huna akili. Kama una akili huwezi kufuata kitu ambacho hujui ni kizuri ama ni kibaya, kisha sema nitasikiliza, kisha nitachuja. Hebu tusaidie, kwa kichungio gani utachuja? Wewe mwenyewe hufahamu kizuri wala kibaya kipi. Na mara nyingi wanaozungumza maneno kama nani? Awamu nas, ami, hana ilmu yoyote. Kwa nini bwana? Mimi nikienda kule nasikiliza, kuna mmoja ananiambia mimi nikienda kule nasikiliza, mimi nikienda kule nasikiliza, nikija huku kwenu nasikiliza. Ndio maana umeketi kama roiko, hujielewi, hujielewi, hujui ni mchuzi wa nyama ama wa samaki ama wa nini, haieleweki. Mchuzi huo umekorogeka kabisa. Ndio kamwona mtu amekaa kama hairan, hajui kule anakoelekea, sababu amechanganywa. Mara wamuona huyo huyo amegeuka mshia, hapo hapo azungumza maneno ya kishia. Mara wamuona ghafla azungumza maneno ya kisufi. Mara ghafla wamuona azungumza maneno ya kikhariji. Mara ghafla wamuona azungumza maneno ya kisunna. Huyo mtu mmoja. Kwa nini? Kwa sababu akaa huku, akaa huku, achukua, kaa kule, achukua, achukua kila mahali. Hicho kichwa chako wataka kutuambia kina kichungio cha kuchuja? Kama unacho na sisi pia tukitaka. Nasema mara nyingi utakuta wanaozungumza maneno kama haya ni awamu, mtu ambaye tayari yeye mwenyewe haijui dini yake, kisha zungumza maneno kama inna hadha alilma din, hii ilmu ni dini. Alafu sasa ukiipata kwa talib alilm ndio kabisa ya msiba mkubwa sana. Mwana talib alilm aketi tu azunguka tu, kifika huku hukaa, nani sufi nini, najua nahwu yule, mimi nachukua nahwu pale, eh wallah. Mara tembea hizbi, hajua usul fiqh yule, ndio niko hapa na kanu. Mara tembea hivi ndio huko. Ukija ukimwona ametatizika tatizika hivi, ndio ukaona tulabu ilmu wengine wameketi kama amepigwa makofi hivi akitembea, hajielewi elewi yani, huku hayuko huku hayuko, haeleweki uko wapi. Wallahi kuna watu watatiza sana, wakiwa na ahlul bid'ah wako na ahlul bid'ah, wakiwa na ahlus sunna ajigeuza, yani wana shariha inaitwa nini hizi sim card, akutizama wewe nani kisha badilisha sim card ya kwenu.
Utamwona akija salafi ajifanya salafi hakuna kama yeye. Akija sufi mawahabi wajua tena mambo yao bwana. Akija kwa huyu yani wabadilika ajabu wa watu. Wallahu musta'an. Inna hadha al-ilma dinun fanzuru amman ta'khudhuna dinakum. بسم الله الرحمن الرحيم. قال مقدمة: إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل بدعة ضلالة. Yani khutbatu alhaja inayojulikana ambao Mtume sallam alikuwa akileta kila anapohutubu khutba yake ya Jumaa. Al-Mu'tani au al-Muhaqqiq amenukuu maneno mazuri ya Sheikh Ibn Baz rahimahullah katika mwanzo au katika utangulizi wake huu, na ni utangulizi ambao umefungamana na kile ambacho tutakisoma katika risala. Qal: لما كان توحيد الله عز وجل والإيمان به وبرسله عليهم الصلاة والسلام أهم الواجبات وأعظم الفرائض، والعلم بذلك أشرف العلوم وأفضلها، ولما كانت الحاجة إلى هذا الأصل الأصيل داعية إلى بيانه بالتفصيل، وجب على كل مسلم الاهتمام به والحرص على تعلمه وتعليمه ونشره وإذاعته والدعوة إليه دعوة مؤصلة مفصلة على ما جاء في كتاب الله تعالى وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. Nimesoma maneno yote haya kwa sababu sioni mahali pa kuyakata ili yaeleweke. Kwa kuwa tauhid ya kumpwekesha Allah katika ibada na kuamini au kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na mitume wake alayhi salatu wassalam miongoni mwa mambo ambayo ni wajibu, hili ni muhimu zaidi katika yaliyo faradhi, hili ni la faradhi zaidi. Na kwa kuwa ujuzi wa kulijua hilo na kumwamini Allah na mitume wake ni miongoni mwa ilmu tukufu na zilizo bora kabisa, na kwa sababu haja ya wanadamu ya huu msingi madhubuti yawavutia katika kuibainisha na kuiweka wazi, kuifahamu kwa uzuri, wajaba ala kulli muslimin alihtimamu bihi, imekuwa ni wajibu kwa kila muislamu kuwa na ihtimam na jambo hilo, al-imanu billahi wa rusulihi.
Na kuwa na pupa katika kujifunza na kuifunza hiyo imani. Wa nashrihi wa idha'atihi wa da'wati ilayhi da'watan muassala mufassala, na kuieneza na kulingania watu katika jambo hili. Na hapa yakusudiwa at-tauhid wal imanu birrusul, ipambanuliwe da'wa kama hii wazi kabisa, watu waielewe kabisa kwa namna ya dalili zilizokuja katika Quran na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa mimman yassarahum Allah ta'ala lilqiyam bihadha alwajib qiyaman 'aziman Sheikh al-Islam Muhammad ibn Abd al-Wahhab rahimahullah ta'ala, wa ajzala lahu al-ajra wath-thawab wa adkhalahu al-jannata bighayri hisab. Miongoni mwa wale ambao Allah aliwafanyia wepesi kulisimamia jambo hili la wajib, kusimamia kukubwa mno, ni Sheikh al-Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah. Daa ila Allah wa arshada an-nas wa nahahum 'an ash-shirk وبين لهم أن التوحيد هو حق الله عز وجل على عباده، وأنه الذي دعت إليه الرسل عليهم الصلاة والسلام. الإمام المجدد رحمه الله aliwalingania watu katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, na akawaongoza watu katika njia ya haki, akawaelekeza kwa kuwafundisha, na akawakataza kutokamana na ushirikina, na akawabainishia kuwa tauhid ni haki ya Allah juu ya waja wake, na ndiyo da'wa ya mitume wote waliopita. Wabayana lahum maana la ilaha illa Allah, akawabainishia maana la ilaha illa Allah, wa anna ma'naha la ma'buda haqqun illa Allah, na kuwa maana yake ni hakuna anayeabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, yani annaha nafyun wa ithbat, tanfi al-ilahiyyata an ghayri Allah wa tuthbitu al-ibadata lillahi wahdahu subhanahu wa ta'ala. Kwa hii kalima ya tauhid ndani yake mna kukanusha na kuthibitisha. Kukanusha uungu kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kuthibitisha ibada kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, hana mshirika na yeye. Kama qala Allah azza wa jalla, dhalika bi anna Allah huwa al-haqq wa anna ma yad'una min dunihi huwa al-batil. Kwa hiyo wako wengi wanaoabudiwa, lakini anayeabudiwa kwa haki ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kisha akaorodhesha adilla za msingi huwa adhimu. Qala wa qala subhanahu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe peke yako ndiye tunayekuabudu na wewe peke yako ndiye tunayekutaka msaada. Waqala azza wa jalla, wama arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Kwa hivyo talkhis au kwa kifupi, da'wa ya mitume yote ilikuwa ni katika kulingania kwenye la ilaha illa Allah. Ni hapa kana kwamba wahi wote ni la ilaha illa Allah. Sema illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. وقال سبحانه وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه. وقال عز وجل فادعوا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. وقال سبحانه وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء. Hizi aya zote alizozitaja hapa mara nyingi tuzieleza, zote zashukia katika kuonyesha kuwa ibada ni haki yake Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, hana mshirika na yeye katika hilo.
فالشيخ رحمه الله محمد بن عبد الوهاب قام بهذه الدعوة في النصف الثاني من القرن الثاني عشر الهجري. Alisimamia hili jambo na kulingania watu katika hii da'wa katika nusu ya pili katika karne ya 12 Hijria. وكان ذلك في العيينة في بلدة قريبة من الرياض. Na da'wa hii ilikuwa yaendelea katika sehemu inayojulikana kama Uyaina, mji ambao uko karibu na Riyadh, ambao ndio mji mkuu leo wa nchi ya mamlaka. Daa ila Allah fiha wa nashara at-tauhid وصارت عنده حلقة عظيمة في التعليم. Alilingania kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika kijiji hicho, akaeneza tauhid, akawa ana halqa ya ilmu kubwa sana afundisha. Thumma intaqala liasbab ma'rufatin ila ad-Dir'iyya, kisha akaondoka kwa sababu zinazojulikana kusoma katika tarikh, akaenda ad-Dir'iyya. وتلقاه أميرها محمد بن سعود وبايعه على الدعوة إلى الله عز وجل وعلى نشر الإسلام في الدرعية وما حولها. Akapokelewa na amiri wa Dir'iyya Muhammad bin Saud, kampa bai'a ya kuwa atalingania kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kueneza Uislamu Dir'iyya na vijiji vilivyoko karibu na hapo. Fanafaa Allahu bidhalika, Allah akaleta manfaa katika jambo hilo. Wataawana al-imaman, maimamu hawa wawili wakaanza kusaidiana. Al-Imamu Muhammad ibn Abd al-Wahhab wal-Imamu Muhammad ibn Saud jaddu al-ailati al-malikati al-an, na huu ni babu yao hawa wanaotawala nchi ya Saudia leo. Fataawana fi sabili ad-da'wa, wakasaidiana katika njia ya kulingania watu katika tauhid. وكان ذلك في عام 58 و100 وألف من الهجرة النبوية. Na hii ilikuwa ni mwaka wa 1158 Hijria. Al-Imam al-Mujaddid rahmatullahi ta'ala alayhi akaanza da'wa. Hakadha bada ad-da'wa fi ad-Dir'iyya بعد أن انتقل من العيينة. Kwa hivi ndivyo walivyoanza da'wa Dir'iyya baada ya kutoka katika mji wa Uyaina. Fantashara al-islamu hunaka wa uzilat al-qibab allati ala al-qubur, Uislamu sahihi ukaenea huko, makuba yaliyoko juu ya makaburi yakaondolewa. Wantashara at-tauhid baina an-nas, na hakuna nchi yoyote ulimwenguni ya Kiislamu katika nchi za Kiislamu ambayo haina hata kaburi moja lilojengewa isipokuwa mamlaka peke yake, ndio hautapata kubba hata moja, na likipatikana basi ujue halikai, halikai, nenda kuvunjwa tu. Hakuna hata sehemu moja katika mamlaka eti kumewekwa kubba watu waenda wakiabudu, hakuna kitu kama hicho. Qala wa'arafu haqiqata ma'na la ilaha illa Allah, tauhidi kaenea baina ya watu wakajua uhakika wa maana la ilaha illa Allah. Thumma qamat dawlatu ali Saud fi baqiyati aljazira, kisha daula ya Ali Saud ikasimama katika sehemu zilizobakia katika bara Arabu. Wantashara amru at-tauhid fi atraf aljazira, jambo la tauhid likaenea katika pembezoni mwa bara Arabu. Fanafa'a Allahu bihadhihi ad-da'wati naf'an 'aziman وظهر بها الحق. Allah subhanahu wa ta'ala akaleta manufaa makubwa kwa hii da'wa, haki kadhihiri. Wantasara biha ahlu at-tauhid, kwa da'wa hii Allah akawanusuru watu wa tauhid. Wasarat alaman li ahli at-tauhid fi kulli makan. Da'wa al-Imam al-Mujaddid rahimahullah ikawa ndio alam katika kila sehemu. Utakuta kwa ile da'wa ya sunna ukirejea vizuri utapata kuwa sababu Allah aliyoiweka Ni da'wa al-Imam al-Mujaddid rahmatullah alayhi. Pale popote kuanzia da'wa yake aianze, Allah subhanahu wa ta'ala akajalia baraka katika da'wa ya huyu bwana. Na hii wallahu a'lam nahsibuhu wallahu hasibuhu, ni kwa sababu ya ikhlas aliyokuwa nao al-Imam al-Mujaddid rahmatullah alayhi. Sababu ikhlas ndiyo matunda yake huwa kama mfano hivi, da'wa itabakia na kuenea. Na da'wa ya ahli sunna ikianza mahali, walillahi alhamdu wal minna, yaenea kwa kasi sana ikishakubalika tu. Sababu da'wa ya ahli sunna imejengewa ilmu, da'wa ya ahli sunna imejengewa juu ya ilmu. Kwa ahli sunna wakikaa watasomesha, wakisomesha watakuwa na wanafunzi, wanafunzi watakwenda kusomesha, wakisomesha kila mmoja atakuwa na wanafunzi. Wa hakadha tantashir ad-da'wa. Da'wa ukaona imeenea, kinyume na da'wa nyingine za visa visa. Avuma mtu avuma, kisha huyo visa vishakwisha, apotea. Na nyinyi mwajua, ushachukua CD yake yule, mpaka kina mama pia, na wewe ushanunua CD yake. Wanunua ma CD sio? Ziko wapi? Kaanza huyu akavuma mpaka mwisho akwisha. Kaja mwingine vuma kwisha. Sijui kutatokea nani mwingine, manake visa walivimaliza wale waliopita. Lakini ilmu haiishi. Ndio ukaona Ahlus Sunna hakweshi kwao kila siku watu wasoma. Kwa nini? Kwa sababu ni ilmu, ni ilmu, wala sio masala ya watu kuelezana visa visivyokuwa na kichwa wala miguu. Kisha ndio ikawa mfumo wa da'wa kama huu, na watu ukatu wakacheka, wala hakuna faida yoyote inayopatikana ndani ya da'wa kama hizi. Wallahu musta'an. قال: ثم انتشرت هذه الدعوة أيضا في اليمن وفي جهات كثيرة من الهند والشام والعراق ومصر، حيث تلقاها أئمة الهدى وعلماء الحق بالقبول، وساعدوا الشيخ محمد رحمه الله ودعوا بدعوته. Kisha da'wa baada ya hapo ikaenea ikafika Yaman, ikafika sehemu nyingi katika bara Hindi, Sham, Iraq, Misr. Wanawavyuoni wakubwa maimam wakaipokea hii da'wa ya haki kwa kuikubali, na wakamsaidia Sheikh Muhammad rahimahullah katika kulingania kwenye ile da'wa ambayo yeye ameilingania. Wakhalafahu akharun mimman ghalaba alaihim aljahl, na wako wengine ambao ujinga umewaghilibu wakamkhalifu, au at-taqlid wat-ta'assub liaba au lilaba au liabaihim wa aslafihim, au kule kuwaiga na kuwa na taasub wa asabia kwa babu zao na wale waliowatangulia. Na hili utaliona sana kutoka mfungue macho haya mambo minayaona, mwaje leo mwatuambia hayafai, haya muiyatoa wapi? Kwa hivyo ulifungua macho ndio ukaona, hukusoma. Amfungua macho akaona. Au ghalaba alaihim alhawa wataassub lima hum alayhi, au imewaghilibu matamanio ya nafsi na kutaasab na yale waliokuwa nayo. Lialla yaqula an-nasu limadha lam tuallimuna, isije watu wakawaambia mbona mkutufundisha siku zote. Faadau hadhihi ad-da'wa, wakaifanyia uadui hii da'wa. Wakatabu kitabatin batila dhiddaha, wakaandika vitabu vya batil, maneno ya uongo dhidi ya hii da'wa. Walakin Allah subhanahu nasara ad-da'wata wa ahla, lakini Allah subhanahu wa ta'ala alinusuru hii da'wa na wale walinganizi wake na watu wa hii da'wa. Wastaqama amru at-tauhid fi al-jazira wantashara amru Allah bihamdillah. Jambo la tauhid likanyoka vizuri kabisa katika bara Arabu na amri ya Allah ikaenea, walillahi alhamdu wal minna. وهذه الرسالة المباركة جزء من جهاد شيخ الإسلام محمد عبد الوهاب رحمه الله لنشر التوحيد ومقارعة الشرك وأهله. نهي رسالة هي مباركة هي ni sehemu katika jihadi ya Imam al-Mujaddid rahimahullah katika kueneza tauhid na kuigonga shirki na watu wa shirki. وقام بشرحها شرحا طيبا مختصرا حفيده المجدد الثاني Al-Imam Sheikh Abdul Rahman ibn Hasan ibn Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahumullah ta'ala, kasimamia jambo la kuisherehesha kwa mukhtasari mjukuu wake al-Mujaddid athani al-Imam Sheikh Abdul Rahman ibn Hasan ibn Muhammad Abdul Wahhab rahimahumullah. وأسأل الله تعالى يثبتنا على التوحيد والسنة حتى الممات، وأن يعيذنا من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، والحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، آمين. Huo ulikuwa ni utangulizi, na insha Allah taala katika kikao chetu kitakachokuja moja kwa moja tutaianza risala pamoja na sharhi yake biidhnillahi taala. Naktafi bihadha alqadr, wallahu taala a'lam. Subhanaka wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.